Kama njia moja ya kuimarisha maisha ya wafungwa katika gereza kuu la Isiolo, shirika la Star of Hope limetoa msaada kwao, huku pia wakiahidi kujenga msikiti katika gereza hilo.
Kwa majina naitwa Ahmed Set. Mimi ni Administrator General wa shirika linaloitwa Star of Hope Association. Niko na organizing secretary ambaye pia ndio mwanzilishi wa shirika hili, Sheikh Qari Abdulrazak. Leo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu tumekutana katika ofisi yetu ili kupeana misaada kwa idara ya jela ili kuweza kuwahudumia wafungwa walio katika jela ya Isiolo. Vifaa ambavyo leo tunapeana ni mattress 50, 30, blanketi 50, sabuni vipande 400 na vifaa vya kutumiwa ya toilet paper ambayo pia ni 400. Kwa hivyo hii msaada imetolewa kupitia usaidizi wa Sheikh Qari Abdulrazak ambaye pia ni msimamizi wetu katika Soha Headquarters, na vile vile Soha itaweza kushirikiana na wasimamizi wa idara ya jela katika kituo cha Isiolo ili mara kwa mara kuweza kuwapatia misaada ambayo itaweza kuwahudumia wafungwa walio jelani. Kwa hivyo kwa niaba ya Star of Hope Association nataka kuwashukuru wale wote ambao wamechangia kazi hii, na tunatoa mwito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, wafadhili waweze kuja kuwahudumia wafungwa ambao kwa hakika mahitaji yao ni mengi na wanahitaji kusaidiwa. Vile vile Soha imeanza ujenzi wa msikiti ndani ya ua la wafungwa ambapo wataweza kutimiza taratibu zao za kusali mara tano ndani ya ua bila shida yoyote, na vile vile itasaidia wale maofisa ambao wanawahudumia kupata nafasi ya kutimiza wajibu wao ya kuabudu Mwenyezi Mungu wakati wa saa za sala. Baada ya hii msikiti kukamilika, vile vile tutafanya ile tunaita free medical camp ili wafungwa wote ambao pengine wana shida mbalimbali waweze kuhudumiwa kimatibabu pamoja na wafanyakazi wa jela, maofisa wote, familia zao watapata free medical camp. Wale ambao watakuwa na shida ya macho pia watapata miwani. Wale ambao watakuwa na shida ya matibabu mbalimbali pia watapewa matibabu ya bure, madawa ya bure. Hiyo itakuwa mwisho mwisho wa mwezi wa 9 wakati msikiti itaweza kamilika. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kuwashukuru wasimamizi wa idara ya jela kwa ushirikiano mzuri ambayo imewezesha sisi mara kwa mara kuangazia namna tunaweza kusaidia hii jela ya Isiolo. Tunashukuru sana vile vile wananchi ambao mara kwa mara wanawatembelea hao wafungwa, viongozi wa dini, na misaada yetu hii ni kwa kila mfungwa bila kujali dini au kabila au kitu kingine yote. Hii misaada itaenda upande wa kina mama na upande wa wanaume katika jela zote.
Ni msaada ambao umeshabikiwa pakubwa na wasimamizi kutoka gereza hilo.
Naitwa Duba Aboru, Chief Inspector of Prisons. Narudisha shukrani kuu kwa Star of Hope Association, wafadhili wetu wale wameweza kusaidia siku ya leo. Godoro hiyo, godoro 30, blanketi 50 hiyo na vifaa nyinginezo kama tissue paper na sabuni. Kweli itakuwa ni siku ya sikukuu sana kwetu kwa sababu vile mnavyojua sisi kufika siku ya leo tuko na idadi ya karibu watu 400 na kitu combine women and men prison. So ufadhili kama huu itakuwa ikitusaidia sana kwa sababu vile mnavyojua ni wale ambaye wamewekwa ndani ya Ya gereza ni wale ambao hawajiwezi katika jamii, na najua mswada kama huu itakuwa ikiwasaidia sana. So ni shukrani sana kwa hawa wafadhili, na sio mara ya kwanza vile waliweza kutangulia kusema, wanaendelea kujenga msikiti kule ndani. Na unajua sehemu ya Mungu ya, kama tuseme ya msikiti hiyo itaweza kuwa kwa manufaa sana kuweza kurekebisha, kwa sababu idara yetu hii lengo kubwa ni kuweza kurekebisha wao na haki. So spiritual nourishment is one of the main tool ambaye ni ya kuweza kurekebisha wale ambaye wameweza kukosa katika jamii. So vile wanaweza kuendelea, walikubaliwa na commissioner yetu general na kuweza kuendelea kujenga sehemu ya msikiti kule ndani. Finally sisi tunajua ya kwamba itakuja kutimiza ile lengo letu kama idara ya kuweza kurekebisha watu wetu, na ili wakati ambao ama wakati ule wanaweza kuachiliwa kwa jamii wataweza kusaidika ama wanaweza kurekebisha tabia na wanaweza kuweza kwenda kutengamana na communities kule nje.
I'm Lucy Gasheri, Officer in Charge, Isiolo Women Prison, Senior Superintendent of Prisons. Nashukuru sana shirika hili la Charity Organization yenye imeongozwa na Sheikh Kali kwa sababu mara mingi tumepata msaada kutoka kwao. Kama wakati ya COVID walitusaidia sana kwa sababu hakukuwa kunaruhusiwa kuingia, watu waingie ndani ya jela, lakini walikuwa wanatusaidia sana kwa sababu walikuwa wanatuletea vifaa zile inmate wanaweza kutumia na tumesaidika sana. Na juzi juzi tumesaidika na msikiti yenye wametuletea ndani ya jela yenye itasaidia our inmates na itasaidia hata staff, kwa sababu tuko department ya security. Saa zingine staff wanashindwa kutoka nje kwenda kwa msikiti yenye iko nje, lakini ile iko ndani saa hizi itawasaidia kwa sababu ya kusali. Sisi ni kushukuru sana kwa hii department, tumesaidika sana mara mingi, na hii wakati tu ndio imefisha kwa magazeti ama kwa news, lakini tumesaidika mara mingi kutoka kwa hii organization.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.